Hapa kama una pesa si unajipanga.
Na wenye hawana pesa,
Sasa NHIF haifanyi.
Sasa hiyo ndio shida.
Wenye hawana wanafanya.
Unajua kuna wale wanakuja wajui hata kenye wanafanya. Wanajipigia NHIF. Iwende hapa uone. Labda ni wale tu wameupdate. Imekuwa hivyo. Unajipanga.
Si tulikuwa na mgonjwa hapo na unalipa cash.
Unajipanga.
Wala.
So when people go to hospitals it's cash.
Hala.
Hata uende tu pale kwa kashia sasa hivi.
Pale kwa kashia.
Ni hivyo hivyo.
Hapa ni ukue kama ujijui. Unaona watu wanatoka mashinani huko wanakuja hospitali na anajua kuna card. Haya.
I'm at Laikipia County Referral Hospital and I've come here to see how patients are suffering because of NHIF and because of SHIF. Na nimevaa kofia na shades kidogo because I want to run incognito and I want us to go to the cashier's office and ask her a question. Habari zenu, naweza muuliza swali niende? Swali moja tu. Madam habari? Madam, habari yako? Niwaulize, NHIF inafanya ama ni cash? Cash. Na SHIF ama hiyo SHA pia hiyo haifanyi. Hivyo pesa mkononi. Sawa sawa. Sikia.
Kuja hapa. Yaani unaweza piga rungu, hata unaweza piga mtu rungu hapo kwa sasa hiyo ni mara ya pili amefaint.
Solonka, hebu just
Amerudishwa tena.
So ni kufaint amefaint.
Amefaint sasa mara ya pili.
Alikuwa amekuja kuona mtoto wake.
Mtoto yake na ako hapa amejifungua.
Oh, mtoto wake amejifungua, amekuja kumuona, akaambiwa pesa akafaint. Nasikia Solonka? Kuja tuende. Teaching and Referral Hospital, Nanyuki. And I'm here with my friend Anthony Mwangi. And I've just come to see whether people are being treated using NHIF or SHIF. And Anthony Mwangi has told me that they're using cash. He had his wife here, alikuja kujifungua na ameambiwa andike agreement kwamba atalipa in cash. They are not taking any card, not NHIF, not SHIF, not nothing. Ama namna gani?
Eh, ni hivyo.
Mambo iko aje huko?
Mambo ni mbaya. Kwa majina ni Anthony. And bibi yangu nilimleta huko jana ajifungue. Ikasemekana sasa ataenda theater, nikaambiwa theater ni Niliambiwa normal delivery ni 10,000.
Oh, alikuwa anajifungua na CS.
No, CS ni 30K. Nikaambiwa hakuna hizo kadi hazitumiki, hizo NHIF, hizo SHA, SHIF, whatever sijui hazitumiki. So nikaenda pale hivyo nikapewa karatasi nyingine inasema nika agreement somehow. It's written that ukitoka utalipa cash. Hakuna mambo na NHIF. Na nilikuwa nimelipa NHIF, nimeishi kulipa na nilikuwa nimelipa nilikuwa nimeprepay 3 months.
Ulikuwa umeprepay. Up to umeniambia up to February next year.
Inafaa Hadi January, tuseme January.
Umelipa up to January next year.
Na sasa hata haiwezi nisaidia. Sasa hata sitaki mama discharge saa hadi aambiwe atoke saa hii, sijui nitalipa na nini. Hiyo 30K.
So bado Bado hujasort your bill.
Ah, sasa 30K ndo natafuta tafuta, nataka kuomba kwa mabeshte nione ni aje.
Sawa, nitakupea yangu. Nitakupea yangu.
Sawa.
Nitakupea mchango yangu, hakuna haja nitangaze.
Sawa sawa.
But pole sana.
Appreciate it.
We hope kwamba healthcare system itakuwa fixed, lakini iko mbaya, watu wanaumia.
Thank you.
Si hata wewe umeona.
Watu wanaumia. Watu wanaumia kabisa. Watu wanaumia.
So here in this county hospital, people are paying in cash and not many Kenyans can afford that. That is the situation here. The Vampire Diaries is back. This time I am at Naibor and I'm here to see the Naibor Ilpolei Road. This is Laikipia County, Laikipia North constituency. And this contract was given to a contractor called Shibili Enterprises. Alipewa hii contract ya kujenga hii barabara ya Naibor to Ilpolei at a cost of 596 million. That's about 600 million. And he was supposed to complete it after 2 years. So ilikuwa inafaa iishe by 2023 last year. It is one year down the line, and we just want to come and see whether the road was actually done. The owners wa hiyo kampuni ambayo inaitwa Shibili Enterprises is the Guleid brothers.
The Guleid brothers, mmoja anaitwa Hussein Guleid Abdile, mwingine anaitwa Abdullahi Hassan Guleid. 600 million, Naibor Ilpolei Road. Let's go and see it. This is a signpost going to Doldol. I'm at the Naibor Ilpolei Road. This is 600 million. Let's see the condition of the road, whether it was done or it was never done. Laikipia County. Kuja tuone barabara. So the road is here. Barabara ndio hii. Si mambo ya kuongea sana, ni mambo ya kujionea. But of course, before we go to the road, let me show you this. It was being done by KeRRA, so there is already some money for routine maintenance previously. It is being funded by the Fuel Levy Fund. Wakati unanunua mafuta wewe kama Mkenya, anytime you go to the petrol station, ukilipa mafuta inaenda kwa Fuel Levy Fund. It was being done by the Ministry of Transport and Infrastructure, where Davis Chirchir is now the cabinet secretary. Before him it was Kipchumba Murkomen. This is the Naibor Ilpolei Road. The contract number is KeRRA/08/39/58/2020-2021. So you can see this is 2024, eh? And you can see ile ni ya financial year 2020-2021. And here is the road. It was never done completely. Hii barabara hata wananchi walifanya maandamano, but as you know, the government inadharau sana maandamano na wananchi. Bas, Naibor Ilpolei Road, contract sum 600 million. Vampire Diaries is back like it never left.
The long-awaited construction of Nanyuki Doldol Road has commenced after the government committed 600 million shillings for the first phase of the road. The tarmacking to bitumen standard will be done from Naibor to Ilpolei, a distance of 15 kilometers, and will take 24 months to complete.
The construction of the Nanyuki Doldol Road to bitumen standards has commenced following the allocation of 600 million shillings for the first phase of Naibor to Ilpolei. The 15-kilometer road is part of a promise made by President Uhuru Kenyatta during his tour of the area during his campaign and is said to be completed in 2 years.
We will spot improve and routinely improve so that you can have a all-weather road all the way to Doldol and beyond. Even some of the networks within this region, which are important links, they are going to be done under that spot improvement so that we can have a all-weather road, so that you can access anywhere, even if it is raining.
The road is key as it is said to open the region to other areas and improving trade.
For the longest time I can remember, this road has been a nightmare. In 2015, an ambulance was swept off by floods, carrying a nurse, a driver, and a woman who was delivering. And to date, we've not even ever recovered their bodies. So to me, this road means everything.
After completion, the contractor will have to maintain it for 7 years to make sure that it is up to standard. Nancy Okware, Lunchtime News.